Huyu mtu amekaa pale kisimani, hana msaada ambao anaweza kusaidiwa. Hana msaada kwa sababu tatizo lake amekaa nalo muda mwingi, akishuhudia wengine wakifunguliwa na kutoka. Moyo wake ukabaki na majeraha, moyo wake ukabaki na maumivu, akabaki mtu wa kelele. Hata Yesu anapokuja anamuuliza, unataka kuwa mzima? Anasema, mwalimu, hapa sina mtu wa kunisaidia. Yesu alipofika akajua hili sio swala la wanadamu, bali ni swala la mamlaka ya Mungu aliye hai, yeye aliye juu. Akamtazama. Alipofika anauliza swali kulia, majibu yako kushoto, haya na ushirikiano. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Anasema mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda kwa furaha, na mzigo wake ukiwa umetolewa. Ninajua mko wengi ambao kama maombi umeomba, kama kufunga umefunga, na watu wamejaribu kufanya walilofanya, imeshindikana. Yesu alipomtazama yule mtu akajua yuko hai kwa sababu Mungu bado ana makusudi naye. Akamtafuta, na ni kazi ya Yesu. Hatafuti wenye nguvu, bali anatafuta walio dhaifu ili apate kuwatia nguvu. Ninatamani juma hili, ikiwa alikutana na aliyekuwa hawezi miaka 38, natamani juma hili akutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Wewe uliyetelekezwa, wewe uliyeachwa, uliyekataliwa, ninatamani juma hili acha Yesu aliye hai akutane na maisha yako katika jina la Yesu. Autue mzigo uliobeba, akuondolee vifungo ulivyo navyo, akuondolee taabu unayotembea nayo. Hata kama watu wamekuacha, acha Yesu Kristo aliye hai ashughulike na maisha yako katika jina la Yesu.
Subscribe kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la KKKKT Wazo Hill DMP ili kuweza kupata mwendelezo wa somo hili na masomo mengine mbalimbali. Karibu sana, usikose.